Marais wa nchi zaidi ya 15 za bara la Afrika wanatarajiwa kukutana Tanzania kwa siku 4 kuanzia Septemba 5 hadi 9 mwaka 2023 kwenye jukwaa la mifumo ya chakula Afrika kwa mwaka 2023. Lengo ni kujadili hali ya usalama wa chakula duniani. Akizindua mkutano wa wadau wa sekta ya mifugo na uvuvi jijini Dodoma unaolenga kuwahamasisha wadau hao kujisajili ili kushiriki mkutano huo ambao unafanyika hapa nchini, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewataka wafanyabiashara wa sekta ya mifugo na uvuvi kujisajili na kushiriki mkutano huo ambao utachangia kutatua matatizo ya mifumo ya chakula Afrika.
Sisi wafugaji na wavuvi ni lazima tuwe kipaumbele, yaani tusibaki nyuma. Wakati wa kupata heshima ni huu. Wakati mwingi sana wafugaji na wavuvi mlikuwa mkiona kama vile labda hivi labda vile. Wakati wenu sasa ni huu hapa. Sisi wenzenu hapa wizarani tunawatarajia sana ninyi wadau mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe, mshiriki kikamilifu. Tunataka muwe wachangamfu, tunataka muwe kimbelembele wa maendeleo kwenye mkutano ule, msiwe wanyonge. Hiyo ndio nia yetu. Mkijiweka nyuma ni ninyi wenyewe, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuwaona muwe aggressive. Na miongoni mwa wasemaji wamesema hapa, hayatakiwi maneno mengi. Sasa ili usiwe na maneno mengi, kumbe uweje wataalamu wa kutupa ushauri juu ya hiyo peji moja inayomaliza mambo yote, ndio hawa wamejitolea, wako tayari, wako SAGCOT, wako AGRA, wako muda wote. Lakini wizara na yenyewe iko tayari yetu ya mifugo na uvuvi, na mmemsikia katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, na wao wa Wizara ya Kilimo wako tayari. Kwa hivyo kwa ujumla, hapaswi kubaki mdau yeyote nyuma kwa kudhani kwamba hana mahala pa kupata taarifa. Mkutano ni mkubwa, ni mkutano wa fursa. Kama wewe ni mnenepeshaji wa mifugo, wakati ndio huo. Kama unatafuta soko la majani, wakati ndio huo. Kama unataka mdau kwenye nyama ya kuku, wakati ndio huo. Kama unataka mtu wa kushirikiana naye katika mayai, wakati ndio huo. Kama mtu unataka kufanya naye kazi ya uvuvi au ufugaji wa samaki, wakati ndio huo. Kwa mara ya kwanza Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaenda kuwa ni sehemu ya kongamano kubwa hili la mifumo ya chakula Afrika. Ni heshima kubwa kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na ni heshima kubwa kwa wafugaji na wavuvi wa nchi hii. Na kwa moyo mmoja sisi tumeadhimia kuunga mkono mikakati ya pamoja katika kutekeleza zana ya mabadiliko na kuchangia katika kutatua matatizo ya mifumo ya chakula Afrika.
Na wale ambao mtakumbuka, jambo hili liliibuka kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa 2021, ilikuwa mwezi Septemba. Na baada ya pale nchi za Afrika, viongozi wetu wa Umoja wa Afrika wakaja wakakutana Dakar, Senegal mwanzoni mwa mwaka huu kwa Januari kujadili jambo hili kubwa la usalama wa chakula barani Afrika. Kwa ni mjadala mzuri na ulikuwa na wadau wengi. Tunda lake wakaagizana Kila nchi iende ikalitazame swala hili na tuone ni namna gani Afrika inaweza ikafikia hatua ikajilisha na ikalisha watu wengine. Kwa hiyo uundaji wa mabaraza haya ya ushauri kwenye kilimo na mifumo ya chakula kwa ajili ya viongozi wa nchi mbalimbali ni jambo lilitokana na maamuzi makubwa kabisa ya pamoja. Tunamshukuru na kumpongeza sana rais wetu, hakuchelewa. Na lazima vile tuwagusie kidogo. Wakati wanaenda kwenye mkutano ule, simu ilikuwa inajulikana. Tanzania tulienda tayari na kapepa ketu kwenda kukapeleka kule, kitu ambacho kilileta msisimko mkubwa sana. Na kubeba dhamana hii, kuna watu wanatuonea hata wivu. Wewe unaita dunia nzima kuja kukutana Tanzania kama nani? Una nini? Sasa hapo kama nani na una nini, ninyi ndio wenye majibu. Tuwaonyeshe kwamba sisi ni nani, na watayaona tu majibu kutokana na interactions, na kama kutakuwa na vimaonyesho basi na yenyewe atatusaidia. Na bahati nzuri mgeni mwenyewe atakaye kwenda kutusaidia kwenye mkutano huu ni rais wa nchi. Mnataka nini zaidi? Hili si it's not a coincidence, si jambo limekuja tu hivi, ni something well thought of. Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, watu bila kutegemea, akaja na kitu anaita Royal Tour. Watu tukainama inama hivi. Leo utalii umeongezeka maradufu. Kila mtu duniani anataka kwenda Tanzania. Na baadhi ya majirani wamenuna kweli. Na Yesu amesema shauri nuneni mpaka midomo irefuke. Lakini tunda hili ni matokeo ya kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Tumekaa hapo katikati. Akaja na kikosi kazi kwa ajili ya mambo ya demokrasia. Hilo tuliacha na leo linaendelea. Hajatulia, akaunda kikosi kazi, anataka tazame haki jinai. Limekwisha, linaendelea, tutajua na uko mbele ya safari. Nikamsikia siku moja anazungumza juu ya tatizo kubwa la utapiamlo tulionalo, malnutrition. Akamweka kaka kikosi kazi, hebu find out why and what can we do. Lakini kubwa behind rais huyu ni ushirikishaji wa jamii na wadau kwa ujumla mnapokabiliwa na jambo ambalo linataka attention ya watu wengi.